Hali vipi?
Safi, niambie.
Kama kawaida.
Kama kawaida, mshukuru Mungu.
Bwana, furaha tu.
Eh?
Furaha tu.
Ah, kweli tumefurahi, tumeshinda leo. Ah, Zanzibar nako bwana.
Fanyaje tena?
Tumefurahi, tumeshinda leo alhamdulillah, na tumefuzu kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Ushindi wa leo tunaugawa kwenye sehemu tofauti tofauti. Sehemu ya kwanza ni kujipongeza kwa kufuzu hatua nusu fainali, lakini sehemu ya pili ni maendeleo ya timu ambayo tuko nayo, mwalimu anavyotoa nafasi kwa wachezaji wote, kwa sababu moja malengo ambayo tuko nayo kwenye tournament hii ni kuchukua kombe, lakini pia kutengeneza match fitness. Match fitness ni kuwapa muda wachezaji wote waweze kucheza baada ya muda mrefu, almost miezi karibia 6-7. Leo Yao Kouassi Attohoula Jeshi amecheza dakika 10, Balla Conte amecheza leo kama center midfielder akacheza vizuri, fanya block moja nzuri mwishoni. Ninju ameanza kwenye kikosi, Pacome katokea bench ameanza, Edmund John. Kwa hiyo rotation mwalimu anaifanya inatupa sisi nguvu ya kuamini kwamba match fitness inapatikana na tunaelekea yale malengo ya kuchukua ile kombe inshallah.
Performance ya Msheli amefanya save za kutosha sana dakika 10 za mwisho. Unazungumza vipi?
Mimi leo naona timu nzima imecheza vizuri. Kila mtu kafanya jukumu lake, kwa sababu ukiangalia Msheri kacheza vizuri, hizo save alizofanya, lakini umezungumzia dakika 10 za mwisho. Maana dakika 80 kuna kazi walikuwa wanaifanya wenzake. Ninju kafanya kazi nzuri, Asingi kafanya kazi nzuri, Balla Conte pia kafanya kazi nzuri, kuna block moja akaifanya mwishoni nzuri sana, alikuwa wanakwenda kufunga goli wale. Kwa hiyo ukiangalia kila mtu kafanya kazi yake. Damaro kafanya kazi yake vizuri leo. Duke Abuya, Maxi kafanya kazi yake, Kaja Shiani kafanya kazi yake. Kwa hiyo timu nzima naona imeperform vizuri na tumepata kile ambacho tulijiandaa nacho inshallah.
Hapo kwa Damaro, mmefanya usajili dirisha dogo. Damaro anacheza katikati pale. Tunaona kazi chafu sana anaifanya pale.
Na leo nimetoka kumnunua Damaro rasmi kwa Hussein Masanza, kwa sababu nilikuwa tukikaa na lalamika lalamika sana. Kwa hiyo nimemkabidhi shilingi 5,000 leo.
Bana, kwa Damaro pale. Damaro amefanya kazi chafu sana.
Na kazi chafu, na nimetoka kumpa Hussein Masanza shilingi 5,000 kwa sababu nilikuwa nikikaa naye ananungunika nungunika sana rohoni. Oh, mchezaji wetu na nini. Kwa hiyo nimempa shilingi 5,000 leo. Na hiyo 5,000 nimemnunua mimi kwa Hussein Masanza. Yaani asimzungumzie tena. Ni marufuku Hussein Masanza kumtajataja hata kwa bahati mbaya. Mohamed Damaro yule ni mali ya wananchi, ni mali ya Young Africans Sports Club. Ni mchezaji ambaye amekuja kutuongezea nguvu kubwa katikati ya uwanja. Leo partnership yake ya Damaro, Duke na Maxi ilikuwa inakupa vitu vyote. Inakukaba ikiwa haina mpira, alafu inakushambulia ukiwa wana mpira. Hii timu iliyopangwa leo katikati pale, unaweza kudhani Yanga tunajiandaandaa kimasiara masiara. Hii ni mipango ya kuelekea Cairo kwa ajili ya Al Ahly. Kwa hiyo Hussein Masanza mfikisheni taarifa kuanzia leo, asimtamke tena Mohamed Damaro kwa sababu ni mali ya wananchi na amechukua shilingi 5,000 yangu.
Bana, hatua sasa ndo zinanoga. Nusu fainali mnakutana na Singida, lakini Azam na Simba. Bado mnamhitaji?
Sisi kwanza tarehe 8. Nitumie fursa hii kuwaomba wanayanga wenzangu. Tarehe 8 pia tuje hapa uwanjani. Mechi ya Azam na Simba Sports. Wanayanga tuje hapa uwanjani. Kila mwanayanga ambacho anakiomba aje akiombee hapa New Amaan Complex. Kuna jambo wanayanga wote duniani tunalitaka litokee tarehe 8. Tuje tuliombee tukiwa hapa ndani. Mwenyezi Mungu atujalie. Alafu tarehe 9 tuje kwa wingi. Umeelewa eh? Tuwashangilie players wetu, tushinde hiyo mechi inshallah. Alafu twende finali. Basi ndio hilo tu. Dua tarehe 8, ushindi tarehe 9.
Ili waje.
Wanayanga wananielewa. Nikisema tukaombe dua tarehe 8, matokeo tunayotaka, wanayanga wanaelewa kabisa nini tunakitaka tarehe 8 kitokee.
Hivi Damaro atacheza na Tchakei kwa taratibu ambazo amekubaliana.
Taratibu zipi? Yaani wachezaji wa Yanga shehe. Taratibu zipi unazitaka? Watacheza hao wote. Na kama vitu vikienda sawa, niwaambie timu ambazo zimecheza na Yanga kwenye hatua ya makundi, hawa wamesalimika. Sijui KVZ, TRA, hawa wamesalimika. Huenda mechi zinazofuatia hapa kuna vyuma vikaongezeka hapa. Vile vilivyokuwepo na vipya. Yaani huenda kuna vyuma vikafanyaje? Sasa kama hukucheza na Yanga mapema, ujue una balaa na kuja nusu finali na finali hapo inshallah.
Umemaanisha yule Teka namba 9.
Teka yupi? Nimesema kuna vyuma vitakuja kuongezeka. Yaani nusu finali ni cheche, finali ni shoti yenyewe kaka.
Cheche.
Wajichanganye tu, yaani wajichanganye tu, waingie kwenye mfumo. Ndio tunawasubiri hapa.